Maji endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukiendelea kuangazia mzozo wa Urusi na Ukraini, tunafahamishwa kwamba Rais wa Belarus Alexander Lukashenko amependekeza Moscow na Kiev zirudi kwenye mazungumzo kulingana na makubaliano ya muda yaliyofikiwa huko Istanbul. Moscow na Kiev lazima hatimaye zisuluhishe tofauti zao kwa njia ya mazungumzo, la sivyo mzozo huo utamalizika kwa uharibifu kamili wa Ukraine, Rais Lukashenko amesema. Katika mahojiano na idhaa ya Russia One iliyotolewa siku ya Jumapili, Lukashenko alizitaka Urusi na Ukraini kurejea katika mazungumzo ya amani ambayo yalisambaratika majira ya kuchipua mnamo mwaka 2022 baada ya kile Moscow ilichokiita uingiliaji wa nchi za Magharibi. Lazima tuketi kwenye meza ya mazungumzo na kujadili masuala hayo. Lakini ikiwa itaendelea kama ilivyo katika mkoa wa Kursk, hii itakuwa ongezeko ambalo litasababisha uharibifu wa Ukraine, kiongozi huyo wa Belarusi alionya, akizungumzia shambulio kubwa la Kiev katika eneo linalotambuliwa kimataifa na Urusi mapema mwezi huu. Lukashenko alibainisha kuwa wapiganaji hao wanaweza kujihusisha tena kulingana na pendekezo la Rais wa Urusi Vladimir Putin, ambaye alipendekeza kuendelea ambapo Moscow na Kiev ziliishia mara ya mwisho. Ndiyo, hali imebadilika, lakini hii inaweza kuwa mwanzo, kuanza kwa majadiliano, alisema. Mwezi uliopita, Putin alikumbuka kwamba makubaliano ya Istanbul ambayo Ukraine ingekubali kutoegemea upande wowote na kupunguza jeshi lake wakati ikipokea dhamana fulani ya usalama imesalia mezani na inaweza kutumika kama msingi wa duru mpya ya mazungumzo ya amani. Moscow imesema kuwa mazungumzo hayo yalikuwa katika hatihati ya kufanikiwa, lakini yalivurugwa na waziri mkuu wa wakati huo wa Uingereza Boris Johnson, ambaye inadaiwa alishauri Kiev kuendelea kupigana. Ingawa Johnson amekanusha shtaka hilo, wafanyakazi waliokuwa karibu na Volodymyr Zelensky wanakubali kuwa alikuwa na jukumu kubwa. Wakati Urusi imesema mara kwa mara katika mzozo huo kwamba iko tayari kwa mazungumzo na Ukraine, Putin hivi karibuni alisema kwamba ushirikiano wowote na Ukraine hauwezekani maadamu inaendesha mashambulizi dhidi ya raia na kutishia vinu vya kuzalisha nishati ya nyuklia, ambapo Moscow imeishtumu Kiev kufanya wakati wa uvamizi wa Kursk. Zelensky alikiri mwezi uliopita kwamba Ukraini inaweza kufungua mazungumzo na uongozi wa sasa wa Urusi licha ya amri ya rais ambayo bado haitumiki iliyotiwa saini mnamo mwaka 2022 ambayo inakataza kufanya hivyo. Agizo hilo liliidhinishwa baada ya mikoa minne ya zamani ya Ukraini kupiga kura kwa wingi kujiunga na Urusi. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.